Katika Bwana hapana mwingine. Tegemeo letu ni kwa Yesu Kristo. Mwanadamu si kitu. Hezekia alipoona wakati wake umefika, wanadamu wakaenda kumwambia kwamba muda wako umefanyeje? Mpaka nabii akaenda kusema pamoja naye ya kwamba Mungu amekwisha kuniambia muda wangu umefanyeje, muda wako umekwisha. Lakini imani aliyokuwa nayo Hezekia, aligeuka ukutani na kusema ya kwamba Baba, kazi ulizonituma duniani bado sijazikamilisha, naomba nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine mkumbushe Bwana, kuna sadaka niitamani kuitoa wakati wangu bado. Mungu usiniangamize bado, natamani kaitoa ile sadaka. Wakati mwingine Bwana, natamani kuona matunda ya watoto wangu, na mimi niyashuhudia wanapofanikiwa, na mimi nishuhudia wanapofaulu mitihani, na mimi nishuhudia wanapokuwa wanatembea wakijiamini njiani. Mungu usiniondoe, nipe nafasi nyingine niwashuhudie watoto wangu wakiwa wanatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwambie Bwana, nipe nafasi ya kuona faida na kusudio lako likitimia kwenye maisha yangu. Yeye Yesu alikubali kufa, lakini atakapofufuka, maanake anafufua na vyote vya kwetu vilivyolala, chochote ambavyo vya kwao vilifukiwa chini, Yesu anafufuka navyo. Ambavyo shetani aliondoa nyota zetu, Yesu kafufuka na nyota zetu. Kama wewe uliandikiwa kwa daktari, kwa jina la Yesu ikatimia ndoto yako. Haijalishi ni namna gani, maana hata Ibrahimu ndoto yake ya kupata mtoto ilitimia uzeeni. Usikate tamaa.